Anasimama, anaangalia watu wanavyojibaraguza. Na kanisa sasa hivi liko kwenye kona mbaya, halina shida na mafundisho, linawaza mbwembwe. Yule mtumishi anafanyaga nini? Kule kumefanyika kitu gani? Hawawazi neno. Na tuna watumishi ambao wana targeti zao kwenye maisha yao, na watumishi wengi sasa hivi wanataka kushindana utajiri. Wana targeti zao. Neno la kweli halifundishwi. Kanisa lipo duniani na lipo Tanzania, lakini ni kama watu wasio na mchungaji. Hofu ilishaondoka. Watu kuwa na hofu ya Mungu, wakamwabudu Mungu ibadani kwa unyenyekevu vilishatoweka. Mtu mwingine akichukua maji tu ya upako akiweka dukani kwake, hana habari tena na ibada. Mtu akichukua mafuta ya upako akiweka dukani kwake, hana tena habari na ibada. Yesu haabudiwi. Yesu haabudiwi. Maji yanaabudiwa, na watu wa maji na mafuta ndio wanaoabudiwa, lakini jina la Yesu limesahaulika. Lakini watu wanaenda hivyo hivyo tu. Jiponye nafsi yako. Neno ndio kila kitu. Alimwambia Sauli, kwa sababu umelikataa neno langu, nami nimekukataa, sio mfalme. Yesu habadiliki na sio kigeuke. Yeye yule jana, leo hata milele. Wakristo tufike mahali tusitishwe na mbwembwe. Mimi wanaotumia vifaa vya kiroho si wa hukumu, lakini ninasikia uchungu juu ya zile kondoo. Sio hukumu. Kama wangevitumia vifaa vile kuwaingiza watu rohoni wakalijua neno, ningefurahi. Lakini vifaa vile vya kiroho asilimia kubwa vipo kwa ajili ya maslahi, sio kuwapeleka watu rohoni. Mtu biashara yake ikaende vizuri, biashara yake ikaende vizuri. Vingetumika kuwazamisha watu rohoni, mimi nisingekuwa na neno. Lakini Mungu hadhihaki, anakuja na majira yake. Apandacho mtu ndicho atavuna. Mimi shida yangu mjue Yesu. Mwimbaji akasema nataka kumjua Yesu zaidi na zaidi. Hurabakatabaka. Huyu mwimbaji nampenda, anasema mimi nataka kumjua Yesu zaidi na zaidi. Ha! Tuna kazi ya kumjua huyu. Siku zote anasema kuna watu walisema wanamjua, kumbe upande wa pili hawamfahamu. Biblia inasema wakati anasema tuvuke ng'ambo, wakamchukua kama alivyo, wakafikiri wamemmaliza, kumbe bado hajamchukua upande wa pili. Hurabakatabongo, walipofika katikati ya bahari, wanataka kuzama, wanataka kufa na yeye yupo, wakashtuka, wakamamsha, wakasema wewe bwana mkubwa, hapa kuna hatari, hapa kuna mauti. Akainuka, akajinyosha, akasema upepo tulia, bahari nyamaza. Upepo ukatulia, kukawa swali kuu. Mitume wenzangu hawa wakasema ni nani huyu basi? Mitume wenzangu waliosema wanamjua Walimpa majina mengi Rabi, hawakumtambua kama ni Mungu. Hawakusema tena mwana wa Mungu, hawakusema Rabi, isipokuwa ni nani huyu basi? Kwa nini usisema mwana wa Mungu umetenda? Ukasema ni nani huyu basi? Mbona sasa haya aliyofanya sio mwana huyu, haya yaliyotendeka sio nabii huyu, haya yaliyofanywa yamefanywa na Mungu mwenyewe. Wakamasheke baba warabararara shandara ikambasheke. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ukikuta kuna mtume anasema Yesu sio Mungu, sio kosa lake, hajamfahamu upande wa pili. Siku atakapomfahamu atasema Yesu ndiye Mungu. Hata kina Petro hawakumfahamu vizuri mwanzoni, siku amefanya maajabu wakasema ni nani huyu basi, tumuite, maana majina yote tumemaliza. Tumesema nabii, tumesema rabi, tumesema mwana wa Mungu, tumesema mchungaji mwema. Sasa leo tunamuitaje? Tunampa heshima gani? Hata upepo, hata upepo, Petro anasema hata upepo, mitume anasema hata upepo na bahari iliyomeza wengi, hata bahari na tii. Tuna mtu wa namna gani? Ni nani huyu basi? Ni Mungu, tena Mungu pamoja nasi. Unajua mitume walianza kusahau ujumbe wa malaika Gabrieli kabla hawajamfahamu. Alionekana kwa Bikira Maria. Gabrieli akasema utakaye mzaa ni Emmanuel. Alimaliza malaika, utakaye mzaa wewe Bikira ni Emmanuel. Tafsiri yake Mungu pamoja nasi. Aliyekuwa anasema haya ni nani? Hivi Gabrieli anaposema ni Mungu pamoja nasi, Yesu Mungu wake alianza yeye kusema ni Mungu pamoja nasi, akiwemo Mwakabenga, akiwemo Gabrieli. Wakatabose ikambase. Sasa hawa mitume walisahau kama Yesu ni Emmanuel, walisahau kama Yesu ni Mungu pamoja nao. Ndio maana walipofika baharini pale katikati wakasema ni nani huyu basi? Itakiwa tu waseme Mungu umetenda. Sasa hawakujua kama ni Mungu, walijua tu ni mtoto wa Mungu. Ni nani huyu basi? Hata upepo na bahari na yale mamikataba yatamtii na yale matambiko yatatii, lazima yakujie. Haijalishi ni ya Kinyakyusa, ni ya Kindengereko, ni ya Kipare, ni ya Kihehe, ni ya Kikinga, ni ya Kimalila, ni ya Kisafwa, ni ya Kimeho, ni ya huko Mpale, haijalishi ni ya Kinyamwanga, ni ya Kisukuma, ni ya Kimasai, ni ya Kimang'ati, lazima vitii, maana huyu anatisha, maana Yesu ni Mungu. Lazima visarende, lazima vichanje mbuga, lazima vikimbie.
Unajua alisemaje? Akasema, tazama niko mlangoni. Anamwambia Yohana, waambie watu mimi nakaga kwenye milango ya moyo wa binadamu. Yesu anakaga kwenye mlango wa moyo wa binadamu. Anasema ninagonga. Anagonga kwenye moyo wa kila mtu, moyo wa tajiri ama wa maskini, wa msomi na asiyesoma, mwenye hela na asiye na hela. Yesu anasema nagonga hapo. Na Yesu anasema mtu yeyote, mtu yeyote hurabakata bombo, akifungua moyo wake hurabakata bombo, nitaingia mimi Yesu, nitaingia. Mtu akifungua moyo, Yesu anasema naingia, alafu nitakaa hapo ndani, haijalishi pamekaeje. Yesu anasema takaa, hata kama hapana sofa kwenye moyo wako. Yesu anasema nitakaa, hata kama hapana godoro. Yesu anasema nitakaa hapo, nitakaa ndani yako. Yesu anasema nitakula pamoja na wewe, na wewe pamoja na mimi. Anasema nitatembea pamoja na wewe. Ukienda safari utaenda naye, atakusindikiza kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, ofisini kwako. Yesu sio mvivu, ukimpokea tu yeye hachoki kukusindikiza. Hata leo ataenda na wewe nyumbani, maana hachoki kusindikiza. Anasema atatembea pamoja na wewe. Wengine watakuchoka, lakini Yesu hatakuchoka. Marafiki watakuchoka, lakini Yesu hatakuchoka. Mtumishi wa Mungu amesema hata marafiki pia uangalie, sio kila rafiki anakufaa. Wako wengine wakutoa kuna na Yesu. Angalia rafiki yako, je, anamwelewa vipi Yesu wako? Ukiona rafiki uliye naye anamkataa Yesu uliye naye, huyo sio rafiki. Yesu peke yake anakutosha. Yesu ni zaidi ya marafiki 100. Yesu ni zaidi ya marafiki 1000. Yesu ni zaidi ya ndugu walio wengi. Anakutosha, atakusindikiza mahali popote unakwenda. Sema haleluya. Mimi nilivyompata huyu Yesu, basi mimi kufiwa najua, nilifiwa na mama na baba wakati bado ya kitu, lakini Yesu ndiye alinifuta machozi. Mimi sio mfiwa tena, na baba yangu sio marehemu. Baba yangu anajua kufa na kufufuka. Yesu ni baba wangu, baba wa milele. Nilikuwa na baba wa muda wa kimwili, alikuwa wa muda, kwa sababu hata baba yangu wa kimwili angekuwepo hapa bado asingenisaidia. Pengine leo angegeuka kwa mtoto nimsaidie mimi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumlilia marehemu aliyelala kaburini ambaye hawezi kufufuka. Kuna sababu ya kumlilia yule aliyeshinda kifo na mauti, Yesu Kristo. Ndio tupo hapa kwa ajili yake Yesu. Ndio tupo hapa kwa ajili yake Yesu. Mtumishi wa Mungu, Mungu.